Kitu ambacho yani ndoto ya kuimba live. Ndoto ya kuimba live ni napenda sana kuimba live.
Ulikuwa nayo? Ukiwa bado toka ukiwa bado Okay.
Yes. Yaani mimi hata nyumbani tulipokuwa tukifanya ibada za usiku twende tukalale. Wengine wote wanazuiliwa kuimba. Mama anasema mwacheni mwanangu aimbe.
Haya.
Naimba, naongoza wimbo. Kwa hiyo hiyo swala la kuimba live tangu nikiwa mtoto.
Oh yes.
Yes.
Sawa sawa. Hongera sana. Kwa hiyo una enjoy sasa kile ambacho unakifanya hivi sasa.
Yaani nafurahia sana nikiimba live. Huwa nafurahi mimi kwanza.
Wow. Uimbaji wako kuna vitu unaviona viko tofauti na waimbaji wengine. Yaani ukiwa unaimba una mikia yako ni mirefu sana kwenye maneno. Bwana ni Mwokozi wa ni kitu unapenda ama hiki imekaje hii? Nataka kujua.
Hiyo sio mikia mirefu.
Unaona mrefu?
Hizo ni taratibu za uimbaji au taratibu za kimuziki. Yaani ni vitu vya kusomea. Kwa mfano unaposoma hisabati lazima utakutana na maswali si ya pembe tatu nini. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo vipo kwenye uimbaji.
Mbona mzee Chidumule haviweki?
Wao muziki wao walitaka uende kwa namna hiyo. Muziki wa sasa hivi una vitu vingi vya kusomea.
Okay.
Yeah.
Vinaitwaje kitaalamu hivyo?
Hizi kona kona hizi, hizi kona zinaitwa scales.
Ah, scale.
Yeah.
Na kila mwimbaji anapaswa kujua scale.
Upendeleo wa